Leo kwa madhumuni ya kuisherehekea siku ya wauguzi ulimwenguni ambayo huadhimishwa na wauguzi wote duniani kila mwaka ifikapo tarehe 12 mwezi wa 5 wakishirikiana na wenzao kote ulimwenguni. Ndugu mgeni rasmi, hii ni historia fupi ya uuguzi ulimwenguni. Uuguzi ulianzishwa ulimwenguni na muuguzi wa kwanza aliyeitwa Florence Nightingale tarehe 12 mwezi wa 5 1859. Muuguzi huyo alikuwa ni sister katika mission moja huko Switzerland. Yeye alikuwa ni mzaliwa wa Italy. Pia alianzisha shule ya kwanza ya uuguzi mwaka 1960. Alifanya hivyo baada ya kuona wagonjwa, wazee, yatima, maskini na kadhalika walikuwa wanalelewa tu na wamishionari ambao hawakuwa na mafunzo yoyote. Hivyo alishauri majengo maalum yajengwe kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa. Shule hii iliendelea kutoa elimu ya uuguzi na walihitimu na kutunukiwa vyeti, ambapo alisisitiza walipwe malipo ya kutosha kutokana na kazi ngumu na nzito wanazofanya. Ndugu mgeni rasmi, sifa za wauguzi ziliendelea kuenea ulimwenguni hasa wakati wa vita vya Ufaransa ambapo askari wengi walikufa na wengine kuumia. Hivyo wauguzi wengi walipelekwa maeneo hayo kutoa msaada. Wauguzi wengi kipindi hicho walitoka dhehebu la Katoliki, Anglikani na Mtakatifu Yohana lililopo London, Uingereza. Baada ya vita hivyo, Florence Nightingale na wauguzi walipata sifa nyingi. Mwaka 1990 wauguzi wengi walisajiliwa baada ya kufaulu mitihani yao na uuguzi ulizidi kuenea ulimwenguni kote. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, baadhi ya mafanikio tuliyopata katika wilaya yetu ni pamoja na wauguzi wachache kupata nafasi za kujiendeleza kitaaluma. Pia wauguzi wengi walipata mafunzo kazini, on job training, ambayo yanatusaidia kufanya kazi kwa viwango na ufanisi sahihi. Watumishi wauguzi kulipwa kwa wakati fedha za kupeleka wagonjwa nje ya wilaya. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tajwa hapo juu, hapakosekani kuwa na changamoto. Upungufu mkubwa wa watumishi hususan kada ya uuguzi ambayo hupelekea wauguzi kufanya kazi nyingi, overworked, na kutumia muda wa ziada bila malipo yoyote. Kutopewa uniform allowance tangu mwaka 2012 ambayo iko kisheria, rejea waraka wa utumishi wa umma kumbukumbu namba CB 128 mkwaju 271 mkwaju 01 mkwaju 110 wa tarehe 1 mwezi wa 9 2008 ambao unataka kila muuguzi msajiliwa kulipwa kiasi cha fedha za Kitanzania shilingi 120,000 kila mwaka, ambapo tuko wauguzi 103 mpaka mwaka huu tunadai kiasi cha shilingi 77,400,000, kwani kutokana na maadili yetu huwezi kumuona muuguzi yupo kazini bila uniform. Baadhi ya watumishi kutopandishwa vyeo kwa wakati, ambapo hupeleka kupunguza morali ya kuhudumia jamii. Kutolipwa call allowance kwa watumishi wauguzi ambao wanaitwa kufanya kazi za usiku, wauguzi kitengo cha upasuaji na madai mengine ya wauguzi kutolipwa kwa wakati. Uelewa mdogo wa jamii unaotuzunguka kuhusu sheria na taratibu za hospitali na vituo vya kutolea huduma za afya, hivyo hupelekea jamii kututuhumu na kutupa kashfa ambazo sio sahihi, pamoja na kudhalilishwa na kupigwa na kutukanwa. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba madiwani, viongozi wa serikali, vijiji, vitongoji na mitaa kuelimisha jamii juu ya sheria na taratibu za hospitali na vituo vya kutolea huduma za afya. Tunaomba kupatiwa muhasibu wa idara ya afya atakayeshughulikia madai yote ya afya, kwani inasababisha watoa huduma kusitisha huduma na kufata madai yao hazina, ambapo huambiwa warudi waje baadaye.
Na baadaye wakienda tena huambiwa waje kesho, hivyo huleta usumbufu kwa watoa huduma za afya. Kwa watu watakaobainika kudhalilisha wauguzi wachukuliwe hatua kali za kisheria ili iwe fundisho kwa wengine. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tunaamini kwa namna ya utendaji kazi wako ulivyo mahiri utatatua changamoto za wauguzi kwa wakati. Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi kwa kubali kuwa mgeni rasmi katika siku yetu ya hii muhimu ya wauguzi. Asante.
Yaani wako wachache lakini vigelegele vyake kama wako 100. Basi kama alivyosema mgeni rasmi ya kwamba ratiba ya leo ni ndefu kidogo,